Mheshimiwa Diwani, wakati tunagombea kuna mambo tuliahidi kwenye kata, kijiji cha Ilindi kule Mindola, lakini kijiji pamoja na vitongoji vyake ikiwemo na Tea. Mambo mengi tuliahidiana kwamba hili tunataka tulifanye, hili tulifanye, Na kubwa zaidi hapa ni shule. Shule hii yenu, shule hii wakati tunaomba ilikuwa imezuliwa. Haya madarasa yalikuwa yamezuliwa, lakini mpango ukafanyika, zikaja zilikuwa milioni 12, 13. Hii kule ndo ilikuwa ngapi? Kwa mwalimu 25, hapa ilikuwa 8. Ehe. Na wakaweka bati hii Tea nzima haipo. Nani na naye? Kwa hiyo tukaweka hii, lakini kila wakati nimekuwa na wakumbuka, nimekuwa na kukumbukeni kwenye mfuko wa jimbo, kama ambavyo tuli nani hii nyumba wako walimu wawili, Hivi ni 2 in 1 mwalimu? 4 in 1. Kwa hiyo bado tunahitaji walimu wangapi? Wawili, wako wawili? Mko wote wanaume eh? Tutawaletea wawili ili wewe umeshaoa? Bado? Na mwenzako bado?
Yeye mwingine.
Basi wewe tutakuletea, utajua namna. Aluti mulikumbo imonga. Mulikumbo Imonga kweli simo kitambuza.
imonga. Imonga.
Lakini nayo mnaweza mkagombana, mkigombana mbaya kweli. Nyumba ndio hiyo hiyo ugomvi, hasa unafanyaje? Kwa hiyo bwana, tutajitahidi tulete watu hapa ili mambo yaende vizuri. Mimi napata fedha za mfuko wa jimbo si nyingi, kama milioni 82 kila mwaka. Na ninyi nimekuwa nawakumbuka hivi tunavyoenda. Haya madarasa ambayo mnaanza ujenzi nilitoa milioni 5? Ilikuwa milioni 5. Na mwenyekiti nikupongeze sana. Hongera sana na mheshimiwa diwani. Hongereni sana. Nimepeleka milioni 5 kule Wirugaje Chifutuka. Wakanunua mifuko 200. Sawa na nyinyi niliwapa. Mpaka leo mfuko hata mmoja haujaguswa. Na ile simenti inaenda kuharibika. Lakini nyinyi mmefanya kazi nzuri na nawapongezeni kweli kweli kweli. Kwa hiyo tarehe 10 mwezi huu ilibidi tugawe fedha za mfuko wa jimbo. Na mheshimiwa diwani, kazi ilikuwa ni ngumu, manake mahitaji ni mengi. Lakini nikasema watu wa Tea nilishawaahidi kwamba tunataka sasa tupaue haya madarasa. Na nadhani wiki ijayo fedha yenu itaingia ili tupaue haya madarasa. Tufikishe kwenye leta na tupaue. Kwa hiyo milioni ile mia mbili, milioni 82 laki tatu na hamsini na moja tuliigawa. Moja ilikuwa kuweka umeme kwenye kisima cha maji kilichopo Mpinga, wale tuliwapa milioni 1. Kununua tenki la maji kwa ajili ya kijiji cha Nchinila tuliwawekea milioni 3. Kuweka huduma ya maji shule ya msingi Ilindi, si kuna kisima pale?
Ndio.
Tulishapiga hesabu gharama yake ni kama milioni 2 na laki nane. Kwa hiyo tukasema tuweke milioni 3 ili pale pakamilike. Maji nadhani muda si mrefu hela zikishaingia wiki ijayo mafundi waweze kufunga pale kile kisima na mambo yaanze kwenda. Kuendeleza ujenzi wa shule shikizi Tea milioni 6. Hiyo tumeipiga mwenyekiti. Lenta si mnaweza mkaenda wenyewe?
Lenta bado tumekwama.
Mmekwama. Kwa hiyo unaweza tukatumia hata milioni baadaye hizi tununue bati hizi nyeupe. Tusije huku, huku ni starehe.
Kweli starehe.
Tusipaue kwa kutumia starehe. Au sio rafiki yangu? Tujibanebane twende na, lakini na mimi mkurugenzi nitamwambia aweke mkono tumalizie, lakini vile vile lazima tena tupime ganji mejeje. Hiyo twendeni haraka haraka. Si ndivyo jamani?
Kwa haya ni mangapi? Matatu, mawili? Haya ni matatu. Mawili, yale matatu na mimi tupate tena mawili. Hiyo ndo kazi nayo lazima tuende kwa haraka ili kwamba mwenyekiti tuweze habari ya shule hebu tumalizane nayo tuweze kukamilisha, si ndivyo jamani? Kwa hiyo TEA wao wamepata shilingi milioni 6 kumalizia jengo la mama na mtoto pale Chikola tumeweka milioni 4. Kuendeleza ujenzi wa Chipanga B zahanati tuliwapa milioni 7. Mimi wakati naingia vijiji 19 havikuwa na zahanati. Na hela hii ya mfuko wa jimbo nimeenda nayo mpaka sasa tumebakisha vijiji viwili ambavyo havina zahanati, vitatu: Mchito, Ngome na Chipanga B. Zingine zote tumeshapaua, kuweka malumalu na zingine tumeanza kufanya kazi. Ni nyingi. Tukianza kuzitaja hapa, majirani zenu Wanguji na Chilungulu walikuwa hawana zahanati kabisa. Mnaopita simeziona pale? Kule Tinai walikuwa hawana zahanati. Sasa mambo mazuri. Chonde walikuwa hawana zahanati. Maya Maya hawakuwa na zahanati. Unakuja Njinila, unakuja Nholi, unakuja Chikopelo, unaenda Chaligongo, hawakuwa na zahanati. Kumbulu hawakuwa na zahanati. Kwa maeneo ni mengi, Mkakatika, Uhelela na Nagulo, kote huko iko kama ile mnavyoziona zile za Nguji. Kwa hiyo na Chipanga B tumewapa hii, walikuwa wamefika kwenye lenta, nadhani tunaendelea na baadaye serikali inaleta milioni 50, tuendelea na kazi ile.